Miili ya watu 14 kati ya 20 waliofariki jana usiku kwenye viwanja vya Majengo mjini Moshi mkoani Kilimanjaro wakati wa kukanyaga mafuta yanayodaiwa kuwa na nguvu za Mungu, yaani upako, kwenye kongamano la kiongozi wa dini ambaye anafahamika kwa jina la Boniface Mwamposa wametambulika na majeruhi 16 wakiendelea na matibabu katika hospitali za rufaa za KCMC pamoja na Mawenzi. Na kiongozi huyo Boniface Mwamposa akikamatwa na vyombo vya dola wakati akijaribu kuvikimbia vyombo hivyo. Tupate taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Kilimanjaro, Dr. Anna Mghwira, amewataka wananchi kujitokeza katika hospitali ya rufaa ya Mawenzi kuitambua miili ya ndugu zao na kwamba kesho ibada ya pamoja itafanyika katika viwanja vya Majengo kwa ajili ya kuaga miili hiyo.
Sasa inaelekea kwamba hawakuweka utaratibu mzuri jinsi ya watu kupita na kukanyaga pale ili watoke, kama kweli haya mafuta ni ya aina hiyo. Kwa hiyo kwa sababu ya kukosekana utaratibu, watu wamekanyagana, wengine wameumia na wengine kupoteza maisha. Na mpaka sasa tumepokea miili 20 ambayo kati yake akina mama ni 15, mwanamume mtu mzima mmoja na watoto 4, kati yao mvulana mmoja na wasichana watatu. Kuna majeruhi 16, hao nao wanaendelea na matibabu. Baada ya tukio hili sasa tulifuatilia kuwapata viongozi. Tuliwapata baadhi ya viongozi wa chini, lakini sio yule mwenyewe anayefahamika kama Mwamposa Boniface jina la kwanza. Hatujajua ni kwa sababu gani alikimbia na kuondoka. Sasa tulijua alifika kwa ndege, tulifuatilia kwenye usafiri wa anga. Ndege yake ilikuwa iondoke saa 6 usiku jana, lakini yeye hakuwepo kati ya watu waliojiandikisha kusafiri ama waliofika uwanjani kusafiri. Kwa hiyo tulifuatilia kwa barabara na mpaka alfajiri alipatikana na amekwisha kamatwa, anarudishwa hapa. Kwa hiyo atakuja kutueleza pia na yeye kwa nini aliondoka, lakini wasaidizi wake wengine wote walikuwepo na wengine wametoa ushirikiano mpaka kufikia hatua ya kumpata.
Wananchi mbalimbali wameendelea kujitokeza katika hospitali ya Mawenzi kwa ajili ya kutambua miili ya ndugu zao, ambapo majeruhi ambao wamelazwa katika hospitali hiyo ya Mawenzi wameelezea hali ilivyokuwa.
Walikuwa na nini manisiende huko. Sasa nikaja huko kutokana na matatizo niliyaona ya vita ya nyumbani, vita tu, vita ya tangia siku. Nikasema hii vita ninaomba kanisani, lakini nasikia huko watu wanakwenda mpaka Wakristo. Nikasikia kwenye TV anaongelea na watu, mimi kila jambo ninaliweza, kila jambo ninaliweza. Nikasema mimi tangia siku nyingi jambo hili la kwangu tunaomba, lakini lazima lisaidiwe na huyu anayetangaza neno la Mungu pia.
Tuli wa kutoka, alafu pia tunatakiwa kukanyaga mafuta. Sasa kulikuwa na msongamano sana wa watu, watu walikuwa wengi mno, alafu kulikuwa hamna utaratibu mzuri pale.
Daktari wa kitengo cha wagonjwa wa dharura katika hospitali ya Mawenzi, Dr. Victor Adolf, ameelezea alivyopokea miili ya watu 20.
Mida ya saa 2 za usiku tarehe 1 mwezi wa pili, mida ya saa 2 za usiku tulipokea majeruhi kadhaa. Kwa saa 2 na kuendelea tulipokea majeruhi takriban 13.
Naye waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa George Simbachawene amesema jeshi la polisi linamshikilia kiongozi wa kongamano hilo Boniface Mwamposa baada ya kutoroka mjini Moshi.
Ni lazima kama serikali tuchukue hatua zinazostahiki, kwa sababu inasikitisha kwamba una idadi kubwa ya watu umewakusanya mahala, mwenye jukumu la kuhakikisha usalama wao ni wewe uliowakusanya hapo, pamoja na jukumu la serikali kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama. Lakini kwa idadi kubwa ya watu wa namna hiyo, unapotoa maelezo au maneno ambayo yanaweza kusababisha mhemuko na watu wakaweza kukimbizana na kufikia hatua ya kuumia, basi una wajibu wa kuwajibishwa katika kosa hilo. Mchungaji au Mtume Boniface Mwamposa baada ya tukio hili alitaka kukimbia, lakini hivi ninavyozungumza yuko kwenye mikono ya jeshi la polisi.
Aidha, Waziri Simbachawene amewataka viongozi wote wa madhehebu ya dini hapa nchini wanapofanya mikusanyiko ya watu kuhakikisha wanaimarisha usalama wa watu, ambapo amesema mchungaji huyo pia alikiuka sheria kutokana na kibali alichopewa.
Nitoe rai kwa viongozi wa madhehebu na shughuli za kidini na mikusanyiko mbalimbali kujua kwamba wanao wajibu wa kuhakikisha usalama wa watu hao, kwa sababu kwanza kibali kilikuwa ni kutoka saa 6 hadi saa 12, lakini tukio limetokea kati ya saa 1:30 hadi saa 2.
Kwa upande wake, Waziri Kivuli wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Godbless Lema amesema tukio hilo ni la kusikitisha, huku akisema kuwa ni uzembe uliofanywa na jeshi la polisi kushindwa kuimarisha ulinzi katika eneo hilo.
Mahali kwenye crowd ya zaidi ya watu 5,000, polisi na zimamoto na Red Cross wanatakiwa kuwa hapo. Yaani crowd management, kuna kuwepo na mkusanyiko zaidi ya watu 100, kunahitaji sensitivity ya hali ya juu ya jeshi la polisi, jeshi la uokoaji na Red Cross.
Kwa upande wake, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa familia za watu waliopoteza maisha katika tukio hilo na wale waliokufa kutokana na mvua zinazonyesha katika mikoa ya Lindi na mikoa mingine hapa nchini. Mheshimiwa Rais ameelezea kusikitishwa na idadi kubwa ya vifo vya Tanzania waliopoteza maisha katika matukio hayo na ameombea marehemu wote wapumzike mahala pema peponi na majeruhi wote wapone haraka na kurejea katika majukumu yao. Amemtaka mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Dr. Anna Mghwira pamoja na mkuu wa mkoa wa Lindi Mheshimiwa Godfrey Zambi na wakuu wa mikoa mingine ambao mikoa yao imepatwa na madhara ya watu kupoteza maisha kutokana na madhara ya mvua kufikisha salamu zake za pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki na wote walioguswa na vifo hivyo. Aidha, Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli ametoa wito kwa Watanzania wote kuchukua tahadhari katika matukio yote yenye viashiria vya hatari ikiwemo mikusanyiko mikubwa ya watu na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha, na amevitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha vinasimamia ipasavyo tahadhari za kiusalama.